Leo mnasikia katika mitaa watu wanaleta sukari wanavyotaka, wale wakulima wawekezaji ambao ndio tunaowakaribisha kwetu waje wawekeze ili watu wetu wapate ajira na nchi yetu ipate mapato, wanashindwa kuuza sukari yao kwa sababu tumeruhusu. Hatuwalindi, na wanaotoa ruhusa hii bila shaka itakuwa ni serikali, ama kwa makusudi au kwa kuona jambo linaharibika bila kulisimamia. Huwezi kunambia mie nikaamini hata siku moja kuwa katika mwaka huu uliomaliza wa 2014 sukari iliyoingizwa nchini ni tani 150,000 na hapakutolewa kibali hata cha kuingiza kilo moja. Sukari hiyo inaonekana hapa ndani ya nchi na viongozi wanaiona. Sasa sisi tuwajiuliza mambo mawili tu: wanawakusudia kuwaangamiza hawa wenye viwanda na mashamba ya sukari, au ni kwa sababu wanapata fungu lao, wanapata pesa kwa wawekezaji hawa, wauzaji hawa wa sukari wanaoleta sukari bila vibali, ndio maana yake wananyamaza kimya. Na mwenyekiti, it is even more dangerous kuona baadhi ya wawekezaji hawa wana ujanja wa ajabu sana, wauzaji hawa wa sukari, ya kuwaangamiza hawa wawekezaji. Kuna sukari inaletwa kutoka nje inafikia Zanzibar kwa sababu labda aliyeleta sukari amesajili biashara yake Zanzibar, anatoa ndani ya meli, anapakia ndani ya lori, anaingiza ndani ya meli nyingine, analeta Dar es Salaam. Mambo yameenda kienyeji tu hivyo hivyo. Serikali inakosa mapato au mnachukua chochote? Wakubwa niwaulize kwa wafanyabiashara hawa, mnagaiwa chochote hivi? Haiwezekani kama hamchukui chochote mnaachia. Na kweli sukari hamuioni? Kwani hamuioni katika maduka mpaka mnanyamaza kimya, au mnasema hamna habari, au muunde tume? Kwani hamuioni? Mwenyekiti, mimi nasikitika sana, usimamizi katika nchi yetu umekuwa wa kutisha sana.